Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Udhran Rasulallahi in kasartu fi wasfin fa inna jamalakum lan yusafa. Jaat qadiman dharratun min nurikum kad jammala arrahmanu minha yusufa. Wallahi law ma'ul bihari bijami'iha kana midada lifadli Ahmad ma kafa. Wallahi law qalamu zamani min bidayati linnihayati dhalla yaktubu maktafa. Wallahi law kabru nabi tafajjarat min nurihi walla albadru واختفى. Yakfi lukyan fi samawati alula وبحضرة رب الجليل تشرفا. يكفيه أن البدر يخسف نوره والنور محمدا لن يوصفا. الحمد لله، الحمد لله الذي اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، واختار منه العرب ومنه قريشا ومنه بني هاشم ومنه حبيبه محمد، فهو صفوة المصطفين الأخيار ونخبة النخب الخيار، صلوات الله وسلامه عليه، كما قال قائل: أغر عليه للنبوة خاتم من الله من نور يلوه ويشهد. وضم الإله اسم النبي لاسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. كما قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kwa hakika tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, tuko katika hadhara ya kusharifisha nafsi zetu kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Tuko katika hadhara za kupata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama sababu ya kujipamba na tabia nzuri. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Wakati Imamu Nawawi alipozitaja swala za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, asema as-salatu ala nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, swala za Mtume sallallahu alayhi wasallama sababul maghfira, ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mojawapo ya sababu ya mimi na wewe kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim rahimahullah asema as-salatu ala nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nurun fil qalb, swala za Mtume sallallahu alayhi wasallama ndo nuru katika mioyo yetu. Hakuna nuru zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Angalia nuru ikiingia katika moyo wa binadamu, hakuna pahala pa hasad patakuwa katika moyo wako. Hakuna hikdi itakuwepo katika moyo wako ikiwa uko na Bwana Mtume Muhammad. Hakuna jambo ambalo kwamba litakuzuia wewe usiwe na mahaba ikiwa moyo wako kuna nuru ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Imam Ghazali alipoieleza asema as-salatu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama miftahu rahma, ufunguo wa rahma ni swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Imam Ghazali pia akatuambia as-salatu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hii ni swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tajlibul humum, hamu katika moyo wako itakuondoka ikiwa uko na swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hakika walosuudika, walopata manufaa, walopata raha, walopata makamu mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu ni lazima uwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu akatuambia wasabiquna minal muhajirina wal ansar, hakika walotangulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na muhajirin, watu walioacha mali zao, watu walioacha familia zao, watu walioacha biashara zao. Wacha biashara kwa ajili gani? Waliwacha mali kwa ajili gani? Waliwacha familia kwa ajili gani? Walizikomboa nafsi zao kwa ajili gani? Kwa sababu ya Muhammad ibn Abdullah. Muhajirina walimkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walitutangulia mimi na wewe. Wal ansar, na manasara pia, al ansari walitangulia mbele ya Bwana Mtume Muhammad, walimkubali Bwana Mtume Muhammad, wakawa na mahaba na Bwana Mtume Muhammad, wakawa wametoa nafsi zao kwa Bwana Mtume Muhammad, wakatoa mali yao kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walidhihirisha mahaba yao kwa Bwana Mtume Muhammad. Je, mimi na wewe katika moyo wetu anapotajwa Muhammad ibn Abdullah wahisi nini katika moyo wako? Anapotajwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapotajwa sahibu rahma, anapotajwa sahibul khuluqil azim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Masahaba walimtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakawa kila jambo wanalolifanya likiwa litamuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama waliliwacha hapo hapo. Tumwangalie Abdullah radhiallahu anhu wakati alisafiri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, umevaa nini katika shingo yako? Angalia suala la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia, ya Abdullah, umevaa nini katika shingo yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hicho kilma hakuzungumza tena, akaondoka akaendelea na ule kusafiri. Waambiwa Abdullah radhiallahu anhu aliporudi zake nyumbani, jambo la kwanza alolifanya, aliukuta moto umewashwa, akakichukua kile kishale chake, kilikuwa ni kala nyekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallama hapendi kala nyekundu wavae wanaume, na ni kishale. Tuangalie mimi na wewe twavaa nguo gani? Hichi ni kishale alionekana nacho sahaba, rangi yake tu ni nyekundu, akakichoma. Aliporegea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamwambia, ya Abdullah, umekifanyia nini kishale chako? Akamwambia, ya Rasulullah, nilipokuona wewe umekasirika ya Rasulullah, nilipofika tu nyumbani nilikichoma. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, ungewapatia mke wako, wanawake waruhusiwa kuvaa. Angalia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilichukuliwa vipi na maswahaba. Ansari mmoja radhiallahu anhum, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika Turki ya Madina, akaona nyumba imetengezwa mfano wa kuba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hii nyumba ni ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa ni ya Ansar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuza uso wake akatembea. Yule Ansari alipoonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fasallama alaihi, akamsalimia Mtume Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallama lawa wajahu, akaugeuza uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaitikia ile salamu, lakini akaigeuza uso wake. Angalia sahaba kama yule alifadhaika, akawa yuauliza kila sahaba ana nini Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi. Sahaba mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipita nyumba yako akaiona umeitengeza mfano wa kuba. Yule sahaba waambiwa hapo hapo alienda akaivunja ile nyumba. Hayo ndo mahaba ya masahaba kwa Mtume Muhammad. Tuangalie mimi na wewe tunavyonyoa, tuangalie mimi na wewe ile suruali tunayoivaa, tuangalie mimi na wewe ule mnyoo tunaweka katika kichwa chetu. Man natashabbah, sisi twashabaha na nani ikiwa hatuwezi kutashabaha na Bwana Mtume Muhammad? Sisi ni nani ambaye kwamba atatutia raha katika mioyo yetu? Nikimalizia, ni lazima tuwe na mahaba na Mtume Muhammad. Mahaba yanataka itibaa. Ikiwa hakuna itibaa hakuna mahaba. Ikiwa twampenda kweli Mtume Muhammad, ikiwa twamswalia kweli Bwana Mtume Muhammad, ikiwa twataka kukutana na yeye katika Firdaus al-Aala, Mtume atuambia tukiomba pepo tuiombe Jannatul Firdaus, kwa sababu atakuweko Bwana Mtume Muhammad. Mtume ataka mimi na wewe tuweko na yeye katika Jannatul Firdaus, mpaka atuambia tuombe Jannatul Firdaus. Kama tutaomba Jannatul Firdaus tumridhishe Bwana Mtume Muhammad. Je, Mtume akiingia katika nyumba yako ataiona vipi? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallama akikutana na wewe njiani atakuona vipi? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallama anapozungumza na wewe mazungumzo yako yatakuwa ni yapi? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na Bwana Mtume Muhammad, atutie katika mahaba ya Bwana Mtume Muhammad, atujalie tu mutabaa wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad, atujalie sisi tuwe na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, tusimpigie twari hapa duniani, tukampigie twari katika Jannatul Firdaus Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimwambia tala al-badru alaina sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Sikuzungumza isipokuwa namsafishia mwanachuoni wetu Sheikh Abrar hapa, inshallah yeye ndo atakamilisha majalis kama haya. Falyatafadhal mashkuran ma'jura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدر أضاء المشرقين بنوره وتعطرت لقدومه الأرجاء، رباه بارئه فكان لنا هدى بهر النجوم جبينه الوضاء. صلوا عليه كما يصلي ربنا إن الصلاة على الحبيب دواء. صلوا عليه كما يصلي ربنا إن الصلاة على الحبيب، إن الصلاة على الحبيب دواء. ناداه رب الناس أدن حبيبنا سل تعط أحمد لا يرد دعاء. خير الصلاة على النبي وآله فبها تهل على الورى الآلاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل أن أشرع في الموضوع أحب أن أرحب بعلماء الأزهر. مرحبا بكم في القارة السوداء، مرحبا بكم في القارة السوداء. الأزهر الشريف، المؤسسة الأريقة العلمية التي أنارت العالم كلها. الأزهر، لولا الأزهر لما نطقنا بلغة الضاد. تعلمنا من الأزهر ابتداء وإعدادا وثانوية، ثم تجولنا في الأزهر الشريف هنا وهناك لننهل من مناهلها. فشكرا للأزهر وشكرا لرجالات الأزهر. ولا نقول الكثير لأن الوقت ضيق، ولو قلنا لأطلنا حتى أصبحنا في الصباح، لكن نكتفي بما قال أمير الشعراء أحمد شوقي، نكتفي بما قاله: قم في فم الدنيا وحي الأزهر، قم في فم الدنيا وحي الأزهر، وانثر على سمع الزمان الجوهر، واجعل مكان الدر إن فصلته في مدحه خرز السماء النيرا، في مدحه خرز السماء النيرا، واذكره بعد المسجدين معظما لمساجد الله الثلاثة مكبرا، واخشع مليا واقض حق أئمة طلعوا به زهرا وماجوا أبحرا، كانوا أجل من الملوك جلالة وأعز سلطانا وأفخم مظهرا، يا معهدا أفنى القرون جداره وطوى الليالي ركنه والأعسرا، ومشى على يبس المشارق نوره وأضاء أبيض لجها والأحمر، إن الذي جعل العتيق مثابة جعل الكناني المبارك كوثرا، العلم فيه مناهلا ومجانبا يأتي له النزاع يبغون القرى. الأزهر الشريف وما أدراك ما الأزهر. Sasa tutaingia kwa lugha letu hapa. Leo tumepatikana na khusufi al-qamar. Khusufu al-qamar ni kitu ambacho kwamba kimepatikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na katika uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake wakumanganike wote wasali salatul khusuf. Wakisali salatul khusuf, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewafundisha salatul khusuf ni kitu gani. Akifunga sala, akisoma surat al-Fatiha, anasoma suratul Baqara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akienda rukuu, anafanya tuli rukuu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anavuta hiyo rukuu. Kisha akisimama kwenye rukuu akisoma sura tena ndefu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaenda rukuu mara ya pili Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akiondoka akaenda katika sujud, sajda ya kwanza akirefusha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sajda ya pili akirefusha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akifanya namna hiyo katika rakaa ya pili. Nini maana yake? Hii kupatikana mezi si kitu cha sahali. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza mezi kupatikana na dunia yote kumalizika mara moja, lahdha moja. Sisi ufikiria ni kitu kidogo, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si kitu kidogo. Akiwaambia masahaba zake, ombeni dua, leteni istighfar, toeni sadaqa, fanyani kadha, fanyani kadha, fanyani kadha. Na sisi ni hadi na uongofu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekumbushwa, mimi nimekumbusha. Allahumma hal ballaght, Allahumma fashhad. Hiyo ni ya kwanza. Hapa tumetajiwa mahaba ya masahaba kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi nitataja mifano ya haraka haraka ili tupate kuelewa wakimpenda kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha nataja mifano ya wanawake tu, sitaji mifano ya wanaume leo. Wanawake wasikize vizuri, kule wanapiga kelele, lakini sikizeni wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati zake na masahaba wakifanya namna gani. Fatima binti Qais radhiyallahu anha wa ardaha alikuwa msichana mzuri mzuri bila kiasi. Fatima binti Qais alikuwa ana fikra mzuri, akili zake mzuri tamamu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, ya Fatima, tazawaji Usama ibn Zaid, ewe Fatima muoe Usama ibn Zaid, ukubali uolewe na nani? Na Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid alikuwa kidogo ni mweusi nini kidogo, ha? Fatima akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Usama, Usama, wataka mimi ni muoe Usama, wataka mimi? Sayyidatuna Fatima bint Qais akamwambia ni muoe Usama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ta'atan lillah, ta'atan, muoe Usama wewe wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'atu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khairun laki, na wewe kumtii mtume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kwako. Fatima akasema, Nikakubali, maadama ni mtume, maadama ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Akakubali Fatima, akamoa Usama, asema fatazawwajtuhu faqtabattu bihi, nilipomoa nikampenda, nikampenda Usama. Huyo ni Fatima. Ama Fatima bint Muhammadin sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anha wa ardaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapata wafanyakazi wengi wamekuja kwake. Saidina Ali akamwambia Fatima, Fatima, inaenda kwa babako, wewe wafanyakazi, kazi za nyumbani zimekushinda na kila kitu na nini, inaenda kwa babako, mwambie akupatie mfanyakazi moja akusaidie. Fatima akaenda kwa babake, akamwambia ya Rasulullah, tusaidie na mfanyakazi moja na sisi. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi siwasaidii na mfanyakazi, maadama ahlu sufa wana njaa, nitawauza hawa niwapatie hawa chakula. Sallu ala Rasulillah. Fatima radhiallahu anha ameridhika na kazi kama hiyo, akarejea nyumbani, akamwambia mumewe, hapa mambo si mazuri, sikupatiwa mfanyakazi mimi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, haya chini chini, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam hakumwacha Fatima namna hiyo, akaenda mpaka chumbani kwake, na yeye yuko na Saidina Ali, akaingia kati na kati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka miguu yake aliponigusa nimesikia ile baridi ya miguu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona mumsalie Mtume? Haya, Fatima akapatiwa darsi mzuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima na Ali, niwajulishe mimi kitu ambacho kwamba ni bora kuliko mfanyakazi. Tujulishe ya Rasulullah. Akamwambia, nyinyi mukilala, pindi mukilala mkienda kitandani, semeni subhanallah mara 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Hiyo ni bora kuliko khadim, kuliko khadim. Mtume amewafundisha kitu cha milele, amewafundisha dhikrullah subhanahu wa ta'ala, na dhikri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hutuliza moyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wametulia na hakutaka tena mfanyakazi, wametulia na wametaja wasia wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, wasia wa Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mahaba yao yalikuwa namna hiyo, na sisi tumpendeni Mtume kwa vitendo, tumpendeni Mtume kwa uongofu, tumpendeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie sunna yake ilikuwa ni namna gani, na sisi tufanye. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Natruku almajal insha Allah fi hadhihi al-lahadhat al-mubaraka wa fi hadhihi as-sa'ati al-mubaraka, wal umma mushtaqa an tastami'a ila ahad ulama al-Azhar, famarhaban bikum jami'an fi hadha al-hafl al-mubarak. Ya marhaban, تختارون أحدكم إن شاء الله.
أيها المحبون لله ورسوله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أجمل ما نحن فيه من صلاة وذكر وشكر. أتذكر قوله تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وعجبا لنا جميعا نحن المحبين لله ورسوله صلى الله عليه وسلم، حينما أتينا إلى هنا محتفلين بالحبيب صلى الله عليه وسلم، وقد نسينا همومنا وتغلبنا على أمراضنا، نسينا همومنا وتغلبنا على أمراضنا وجئنا لنحتفل بك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أسألكم بالله عليكم، من الذي أنسانا هذا الألم وهذه الهموم؟ من الذي أدخل على قلوبنا السرور؟ إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل النور. هو أكمل النور وأجمل النور وأكرم النور وأعظم النور. مولده صلى الله عليه وسلم نور، ومبعثه صلى الله عليه وسلم نور، وحياته صلى الله عليه وسلم نور، وقرآنه صلى الله عليه وسلم نور، وسنته صلى الله عليه وسلم نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء. صلوا على رسولكم وأدخلوا السرور في قلوبكم، فأنتم تحت مظلة حبه ولن تضاموا أبدا، لأن الله عز وجل ضمن للمحبين لرسوله صلى الله عليه وسلم الجنة. أحباب الكرام، قال تعالى: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. وقال أيضا: يا إبراهيم أعرض عن هذا. وقال في آية ثالثة: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق. وقال أيضا: يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. وقال أيضا: يا يحيى خذ الكتاب بقوة. كل الأنبياء ناداهم بأسمائهم إلا حبيبنا صلى الله عليه وسلم، فقال له: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، لقد رفعك الله يا رسول الله. هذا موسى عليه السلام نادى ربه فقال: رب اشرح لي صدري، وأنت قلت لحبيبك صلى الله عليه وسلم: ألم نشرح لك صدرك؟ هذا موسى عليه السلام قال عنه رب العزة جل وعلا: وعجلت إليك ربي لترضى، وأنت قلت لحبيبك صلى الله عليه وسلم: ولسوف يعطيك ربك فترضى. هذا موسى عليه السلام انفلق له البحر فلقتين، أما أنت فقد أشرت للقمر فقد انشق القمر. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، يا من أشرت للقمر فانشق، يا من أشرت للسحاب فتفرق. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، يا من أشرت للقمر فانشق، يا من أشرت للسحاب فتفرق، يا من انطفأت نار فارس عند مولدك، يا من انهدم قصر فارس تشقق إيوان الفرس عند مولدك، يا من ظللتك الغمامة. إن كان عيسى عليه السلام أحيا ميتا، أخوك عيسى دعا ميتا فقام له، وأنت أحييت أجيالا من العدم. أحبتي الكرام، لا أقول لكم إلا أن نكثر من الصلاة والسلام على حبيبنا صلى الله عليه وسلم، فإن هذا هو النجاة، فإن الصلاة عليه هي النجاة. وأقول لكم في نهاية الأمر: هنيئا لكم لما أنتم فيه، وجزاكم الله خيرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.